Karibu sana mtazamaji, tuko safarini Sajuki Online, tunaelekea Tumbatu Kichangani kwa mbele hapo kwa ajili ya kuona shughuli gani ambazo zinaendelea huko, shughuli za kijamii. Na kama unavyojua sifa ya kisiwa cha Tumbatu, hakuna gari, shughuli zote zinaenda kwa miguu, shughuli zote zinaenda kwa kawaida. Niko na mzee wangu hapa. Mzee wangu, shikamoo.
Marahaba.
Uzima upo?
Uzima upo.
Wewe unajulikana kama mzee nani huko Tumbatu Kichangani?
Mie jina langu naitwa Kombo Sheha Haji.
Kombo Sheha Haji. Umaarufu?
Maarufu hii.
Umaarufu nikifika kwa mzee Kombo wapi?
Uvivini hapo.
Kwa hiyo napelekwa mpaka nyumbani.
Mpaka nyumbani.
Nini ambacho mtu anaweza kujifunza huku Tumbatu akija hasa?
Kujifundisha mambo mengi unaweza kujifundisha.
Mfano nini hasa?
Unaweza kujifundisha tabia za kijiji zilivyo. Kwa wale wananchi wapo katika kijiji cha Tumbatu.
Tabia za huku zikoje hasa?
Tabia nyingi tu.
Hebu tupe mbili ambazo mimi sizijui nimevuka nazo.
Tabia za kwetu nyingine zilizoko, nyingine za siri, nyingine za dhahiri.
Za dhahiri ni zipi?
Za dhahiri kama unajua unaweza ukambua hapa pahala fulani panaitwa pahala fulani. Kama popo kwa mwana wa mwana. Lakini pia mambo mengine yao katika siri za kijiji. Sheti uje kwa utaratibu ndio utafahamishwa ni wazee.
Kwa hiyo hayo hayasemwi ovyo.
Hayasemwi ovyo.
Na mfano mzee wangu, nasikia huwa kuna masharti ya kutaka kuvuka kwamba mtu akiwa hivi haruhusiwi kuvuka. Hilo lina ukweli wowote?
Iko mila kama mtu kawa katika siku zakwe mwanamke havuki.
Havuki kabisa.
Havuki kabisa.
Hayo ndio mambo ya Tumbatu Kichangani, lakini pia Tumbatu Jongowe. Mimi ni Johnson Daba. Tunavuka hapa, mpiga picha wangu ni Himidi Omar Himidi, kuhakikisha wewe unaweza kujua. Hebu tazama mandhari yote hii ni nzuri kabisa, ikikuonesha namna gani kwa mbali kule unaweza ukaona ni Nungwi, naambiwa na mzee wangu hapa, lakini pale kuna kisiwa. Mzee, kisiwa gani kile?
Inaitwa Popo.
Kile kisiwa kinaitwa Popo. Kuna nini kule?
Watu wanalima vyakula kama muhindi, mihogo, migomba.
Kwa hiyo shughuli za kilimo zote zinafanyika pale Na mwana wa mwana iko wapi?
kama kawaida. Mwana kwa mwana iko kaskazi zaidi.
Kule hamna watu wanaoishi.
Hakuna watu wanakoishi.
Kule ni mambo ya kitamaduni, mila.
Mambo ya utamaduni, mila tu, lakini utamaduni hakuna.
Ni mila tu.
Mila tu.
Hayo ni ya Tumbatu. Kuna mengi zaidi tukifika tutaweza kuyajua. Mimi ni Johnson Daba na hii ni Sajuki Online TV. Niko Tumbatu Kichangani na hapa niko na mwenyeji wangu Sajuki Online TV, tunafanya mazungumzo kidogo. Niambie bosi wangu, wanakuita nani wewe?
Mimi naitwa Vuai Faki Haji.
Vuai Faki Haji. Hapa tuko Kichangani bado.
Ndio, hapa tuko Kichangani kwa sababu Tumbatu ina sehemu mbili, ina Jongowe na Kichangani. Kwa hivyo hapa ni Kichangani. Kwa hivyo hapa ni njia kuelekea bandarini. Yaani hii bandari yenyewe tunaita Kichangani, kwa jumla Tumbatu yenyewe inaitwa ni Kichangani. Ila ukienda masafa kama ni lisali nzima, basi inakuwa ni Tumbatu Jongowe. Kwa hivyo huku ni Tumbatu Kichangani.
Kwa nini paliitwa? Salamu alaykum jamani. Kwa nini paliitwa hivyo Kichangani?
Sababu sijui, ni kwamba ni historia za wazee wetu, hawajui, hatujui nini, hawajatusimulia kwa nini wakaita Kichangani.
Kwa mtu ambaye hajafika huku, nini hasa kitu ambacho nasema hichi tunajivunia?
Kwa ukweli tunajivunia mambo mengi. Tunajivunia ni kisiwa ambacho chenye amani, chenye watu wenye kujuana. Kwa mgeni akija anafarijika, kwa maana kutokana na takrima za kisiwa hiki hapa. Bado swala hilo tunajivunia. Na silka za mila za Kizanzibari hata hivyo hazijapotea kiasi ambacho zinaweza kutuathiri kwa kisiwa cha Tumbatu. Kwa hivyo hizo ni masuala ambayo bado tunajivunia.
Kwa hiyo kikubwa huku, mfano kwenye swala la mila, nini ambacho hasa kinaendelezwa?
Kwenye swala la Mila kama
mila? Mila zenu huku ni zipi hasa ambazo hizo mnazisema hazijapotea, zipo?
Mila zetu kwa mfano ni kwamba watoto kutoka kwenda kwa mama mdogo Kwenda kwa mama mkuu na mtoto akaenziwa kama yuko kwa mama yake mzazi. Hizo mila bado hazijapotea kwa hapa kisiwani kwetu, bado zipo vizuri.
Kwa hiyo bado zipo vizuri kabisa.
Kwa kweli ni swala ambalo tunaweza kujivunia hilo hapo.
Salamu alaikum. Na naona umaarufu wa hapa ukifika wazee ndio wanakupokea zaidi kuliko vijana. Kwa nini hii?
Ni kwa sababu wazee walirisi mila nzuri sana kuliko vijana, kwa sababu hivi sasa vijana wanapata kuvuka, wanakwenda sehemu tofauti tofauti, kwa hivyo wanapata mila nyingine nyingine, lakini wazee bado wana mila zao zile zile. Kwa hivyo ni kitu ambacho wazee mila zile basi bado hawajaziacha. Kwa hivyo ni wanasema kwamba kuja kwa mgeni inakuwa ni neema, kwa hivyo wanamkumbatia mgeni haraka sana.
Na masharti yoyote yapo kwenye kutembea?
Masharti hakuna masharti. Hakuna masharti, ila ujulikane kwamba kwa mfano kama umekuja kisiwa hiki lazima ujulikane kwamba umekuja kufanyaje. Basi lakini kama umekuja na pirika zako hakuna masharti ya kutembea.
Hapa kuna sheria ngapi?
Hapa kuna shehia tatu ambao ni shehia ya Uvivini, ni shehia ya Gomani na shehia ya Mtakuja.
Kisiwa sasa hivi cha Tumbatu kuna sehemu kinabadilika, kuna sehemu kama zamani labda maji sehemu yanaingia au swala la mabadiliko, au bado kisiwa kinabaki vile vile na uhalisia wake?
Hakuna sehemu ambazo zilikuwa zinabadilika. Kwa mfano pengine maji yalikuwa yanaingia hayaingii, sasa hivi bado kimebaki vile vile katika uhalisia wake. Ndio.
Kwa hiyo mambo bado ni mazuri.
Tunashukuru Mungu katika neema hiyo.
Na vyakula mnakula vyakula gani huko hasa? Chakula kikuu?
Vyakula vikuu ni wali. Kwa sikukuu tunaita ubwabwa.
Ubwabwa, lazima ubwabwa uliwe.
Lazima ubwabwa uliwe kwa lahaja ya kwetu tunaita ubwabwa.
Na mambo mengine samaki nini?
Samaki wanapatikana kwa sababu ni sehemu ya bahari na kazi zetu kubwa ni uvuvi. Kwa hivyo samaki wanapatikana, kwa ufupi ni ubwabwa na samaki.
Shughuli kuu hapa ni uvuvi.
Shughuli kuu ni uvuvi. Wapo watu wanalima nini, lakini 60% ni wavuvi.
Na nimeambiwa mfano shughuli za masuala ya kilimo zinafanyika kwenye kisiwa kingine ambako kiko jirani Popo pale, kinaitwa Popo.
Swala za ukulima linafanyika kisiwa cha jirani, kisiwa cha Popo hapo, ambacho hivi sasa tunaambiwa kwamba wanataka kwenda wawekezaji. Kwa kweli hili swala ambayo kama sisi wanakijiji basi tunalikataa kwa sababu ni sehemu ambayo tunaitumia kwa ajili ya kilimo. Kwa hivyo ni mambo ambayo yanaweza yakatuathiri kutokana na kwamba watu watakosa eneo la kilimo.
Kwa hiyo tofauti na Popo, visiwa ambavyo mnavitumia kwa shughuli hii, Mwana wa Mwana, nasikia pia kuna kisiwa hichi Mwana wa Mwana, na chenyewe kinatumika vipi?
Kisiwa cha kwa Mwana wa Mwana kinatumika kwa ajili ya masuala ya ada za kisiwa. Kwa mfano
Ukisema hiyo unakuwa unamaanisha nini? Kwa mwingine anaweza kuwa hajafahamu.
nakusudia kwamba kuna mambo yanaitwa kwamba mambo ya Kiswahili. Kwa mfano mambo ya mila na silka za masuala vijijini. Ndo masuala ambayo yanatumika huko, lakini kisiwa chenyewe sio kisiwa cha kulima kwa sababu ni kisiwa kidogo sana. Kisiwa cha kwa Mwana wa Mwana ni kisiwa kidogo sana. Ni kisiwa ambacho huwa kinatumika kwa masuala ya asili.
Kwa hiyo watu wanaenda huko kwa ajili ya kufanya shughuli za asili tu.
Masuala ya matambiko yao ya kiasili.
Na huku umeme unafika gari.
Gari zipo keri.
Oh.
Keri zipo zinafanya masuala, kwa mfano pengine kuchukua mizigo, kwa mfano kama mizigo yakiletwa bandarini pale yanashushwa, yanapilikwa mitaa ya juu huko. Halafu pia unachukua michanga kwa sababu kuna barabara sio ya lami, lakini ipo barabara. Sio ya lami, ni barabara ya kawaida tu, hii njia imechongwa, lakini ipo barabara. Kwa hivyo keri watu wanatumia kama kuchukulia mawe, halafu makokoto, halafu pia na michanga. Kwa hivyo ni masuala muhimu ambayo yanatumika kupitia hizo keri na hata mikokoteni.
Unamwambia nini sasa mtu ambaye anatutazama hajawahi kufika hapa, masuala ya Tumbatu kabisa hayajui, unamwambia nini hasa? Sogea hapa karibu, kipindi tunamaliza maliza.
Kwa ukweli namwambia mimi nasema kwamba tunawakaribisha sana katika kisiwa chetu hichi. Tunawakaribisha sana. Kwa hivyo sisi tuna hamu na wageni sana, kwa sababu ugeni ni swala ambalo ni takrima, Hata mtume wetu Ibrahim alayhi salam basi alikuwa anapenda wageni na akatimiza siku 3 hajapata wageni, basi alikuwa anamlalamikia Mungu, Mungu hujaniletea wageni. Kwa hivyo tumerithi kutoka kwa mtume wetu Ibrahim alayhi salam. Kwa hivyo na sisi tunapenda sana kupokea wageni, ni jambo ambalo tunajivunia, ni faraja sana, kwa sababu wanapokuja wageni, kwa anayejiliwa ni wageni, na kwa upande wake ni neema na ni faraja, na anaondokewa ni balaa, mabalaa tofauti tofauti anamuondokea. Kwa hivyo ni swala ambayo tunapenda hilo hapo, tumerithi kutoka kwa huyo mtume wetu Ibrahim alayhi salam.
Mimi nikushukuru sana.
Asante.
Moja ya mambo ambayo tumeelezwa hapa ni namna gani wao wanajitahidi kutunza zile mila ambazo zinapatikana katika kisiwa hiki, na vitu vizuri tumeelezwa. Tumejaribu kupita kwenye mitaa michache kuweza kutembea, hali halisi umeweza kuiona. Mimi ni Johnson Daba na hii ni Sajuki Online TV.